Kesho hii Kavumu tutaikamata
Nani wanatoka kule?
Merci.
na hakuna avion yenye taongeza luka pale.
Sikia tano ni soko kabamba.
Ema we.
Mwambie wenzenu hata mubambie.
Tuko na vifaa.
Ah, mnaeneza.
Kesho maana hata saa hii, hata
Si nilikuwa nasikia iko yulu.
Tuko na vifaa.
saa hii ikiwezekana unaweza, hakuna mwenye
Wanaenda wapi sasa?
Na ile avion kwa yenu.
anaweza kuuliza, "Oh, mama unaenda
Eh?
Ile misile ilikuwa yenu.
wapi?
Drone ilikuwa yao.
Oh, jua nini huko unalima saa hii?"
Hapana, kumbi sile ze mbili mamuchana.
Saa ngapi? Mchana.
Tuliogopa.
Wanaenda wapi?
FARDC ile ilikuwa inapiga bure bure.
Wanaenda wapi?
Masasi ya bure bure.
Kupiga kumlima moya tu, ona mzee.
Depuis tulifikia mwai santa.
Ona mzee.
Ulishasikia masasi ngapi?
Sasa
Santra hamna masasi.
Risasi ni adui. Kama siona adui siwezi
Ndege yao
piga bure bure mie masasi.
Hawezi baba.
Ndege yao ilipiga mara pili. Iko inapiga tu mlima, inapiga piga ovyo ovyo.
Mwache ile liboga, tutabafata tu, tuko tunabafata
Ni bure.
Ile na wasiwasi.
bure.
Ile ni moja tunaipiga inakuwa nani, inakuwa chini.
Inaanguka chini.
Wanaenda wapi sasa?
Risasi yetu ni moto. Hatuwezi achilia risasi ya bure bure. Hakuna.
Bando.
Tena risasi yetu haiko ya kulumiza baraia.
Mwambie wale wenzi wenu
Ndio.
Adui.
Barudie.
barudi.
Mubai
Tuko tunawaita
Wakuje hapa
bamingi walikimbilia kule
tushabambia.
Tunabaita.
Ijwi.
ba nani
Na
Depuis batazamia mwai mai.
watupatie vile vya maisha.
Ona mzee.
Ndio.
bamingi
Ndio tunabiua.
Batoto yangu washarudia.
Bando.
na pale ni kasoko na kule vile ni kasoko, lakini
Watuuzishe tu nani.
Tuko
Bako na franga
ona gisi
tunabaona biko banavuka wanafika kule.
wao najuzi. Muko na franga muko najuzi, hakuna
Si ndio?
Bakifika kule Ijwi batateseka
kunyanyasa, hakuna.
Sasa
na njala, magonjwa,
Tumetembelea, tumeona. Acha sasa na sisi tuwaambie.
Tumejionea sasa si peke.
kila kitu na kuzama mwai mai.
lakini Kabemba nauza.
Unauza.
Mubaite mwambie se bale batu habana shida.
Nauzisha alafu unasema nauza.
Sie tuko basoda ba M23, tuko basoda ba gouvernement.
Ni bei na nauza.
Mungu awabariki.
Asante mzee.
Merci sana kabisa.
Kweli. Si mnaisikia kama M23 kama lati.
Mm.
Eh bwana. Mko mnauliza wenzenu basi.
Mimi niliishi wakati ya mbele M23 Goma ile turu ya zamani.
Wanasema M23 iko na iliko na nani? Wanafanya hivi
Ah, ile haikukuwaka M23.
Mm.
ya wapi?
Nilikuwa Kagoma.
Eh?
Nilikuwa Kagoma.
2013 haikukuwaka M23.
Lakini walikuwa tu pole. Walikuwa wema tena pole.
2012.
2013 njo a 2012 haikukuwaka M23.
Ah.
Walikuwa pole tuna walikuwa kwambia fungula mlango,
Mm.
Hii sasa wanaitaka M23.
ukikatala fungula njoo pale utabomoka.
Ndio.
Bali kulipa manani yako.
Mkifungula mlango wako
Ndio.
Ndio, niko sasa kuchunga hapo.
hasa mzee bebatarudia batu wakaaji batarudia.
Banani?
Population.
Eh.
Sasa kumafasi mumeokipe nyumba bo batafanyaje?
Manyumba.
Mm.
Hizi manyumba. Basi tutabakia mwenye mwingine.
Akifika mwenye mule kwa mfano, akifika mnampatia nyumba,
Anaweza kutafuta ingine fasi. Me hatutakawia hapa.
anaishi
Ah.
Maanake juu tunabakia hapa saa kidogo ni saa ya kubachunga.
Amani tu
Mm.
Maanake FARDC kipima tu
sio.
tunaichoma. Me naye haeza ta.
Ya hivi.
M23 iko karibu.
Anakupatia
Inapita na Barundi si walikuwa
Alinipatia Mm.
Alimpatia naye 1000 francs.
Hizi mbili. Hii ndio alinipatia.
wote tuko tunabapika banakimbilia, tunataka tupa mumai Tanganyika.
Okay.
Ndio.
Bamekatala kujitia mwai lake. Ule kebiko wanakimbilia kwenye Tanganyika iko.
Na ndio ya karibu. Mamba batabakula.
Pale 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 njo kwenye bataishiaka wote.
Takuliwa na mamba.
Maana sasa
Maanake benye biko anapiga banasikia anakimbilia huko.
mm.
Ule ke kule Tanganyika njo inafunga.
Ndio.
Sasa batapitia wapi?
Niambie.
Si munaona magari zenye ziko zinapita hapa. Si ni vyetu vyote.
Nitilie muna.
Merci sana.
Tuko na mavitu vya mingi, hatuwezi nyanyasa baraia.
Oh, njia
Merci.
Chikuma.
inafungiwa huku, hakuna wa kupita.
Tia muna.
Ewa.
Maanake njia iko huko. Nabo balikimbilia huko.
Bo ba motari ba nani ba.
Maanake saa hii kwenye nafikia.
Kani bazuie.
Sasa M23 iko territoire Kalehe.
Jiulize mtu mwenye alikimbia jana na tu yafika hapa.
Ndio.
Territoire office.
Kusikia tu asa biko huko. Eh bwana.
Balishaenda. Basharuka.
Minova ba mingi walikosa fasi ya kukimbilia. Bakajitupa mumai.
Yesu.
Juu ya boga.
BBC, Al Jazeera,
Jiulize soda wapata vile.
Mm.
Basi unanaizi linda barahi.
whatever whatever vinapita.
Kusikia tu M23 iko nyuma. Ewa, anaona fasi yote anakosa. Anajitupa mumai.
Anatu.
Me mubaite kama mko bamingi biko na matelefoni.
Mungu kumbe tungefikisha saa hii barabara.
Benye balivuka, benye balikimbia fasi na fasi.
Mm.
Mubaite mwambia se bale batu.
C'est vrai tu wajua kitu tutafanya.
Mubaite.
Naam, amjambo tena, amjambo tena ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Karibu tena kwenye habari zetu katika siku ya leo. Kama ni mara ya kwanza kuingia ndani ya channel hii, uweze kusubscribe, like, comment Au kusabone kwa lugha ya Kifaransa, ili habari zingine zote zinavyokuja uwe wa kwanza kuzipata. Karibu sana kwenye habari zetu katika siku ya leo, tukiwa tunajielekeza kabisa Kongo ambapo machafuko, vita bado inaendelea, mambo ni mabaya sana. Mambo ni mabaya sana kwenye uwanja wa vita katika siku ya leo. Mahali popote unapotupata, kwa wale ambao wako Marekani ni asubuhi ya saa 11 hivi au saa 10, na kwa wale ambao wako Afrika tayari ni mchana wa saa 6, saa 6 hivi ya mchana, na wale ambao wako Australia wao ni jioni, maeneo mbalimbali kufuatana na mahali unapotupata. Karibu tena kwa habari zetu mchana wa leo au jioni ya leo kwa wale ambao ni jioni. Tunaelekeza kabisa nguvu zetu zote pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, pale ambapo mapigano makali bado yanaendelea kati ya waasi wa M23 pamoja na jeshi la serikali pamoja wakiwa wanaungwa mkono na wazalendo na jeshi la kutoka Burundi ambao wanafanya kazi nzuri sana kwenye uwanja wa vita. Lakini sasa tunajielekeza kwanza haraka haraka kabisa bila kuchelewa pale mahali panapoitwa Kalehe. Kalehe kabisa pale ngome ya M23 imeshakuwa kali sana. Kama ulivyoona pale mwanzo, nimeweza kuwekea video fupi ambayo inaonesha inavyoonyesha M23 wanavyokuwa wanapiga story na raia pale, wakiwa wananunua karanga, wananunua vyakula mbalimbali pale, wakiwa wanasema kwamba sisi tutakamata Kavumu muda sio mrefu. Kwa hiyo wao wanapigana kwa malengo ya kwamba lazima tukamate fasi fulani, na wakasema kwamba FARDC baadhi yao walikimbia kwenye Tanganyika na basi mwishoni watajitupa mai, hali itakuwa ngumu. Ninadhani umeweza kusikia ni Kiswahili. Wale ni M23 katika siku ya leo kwenye mji wa Kalehe, lakini Katana napo ndipo FARDC pamoja na wanajeshi wengi wameweza kuweka ngome kubwa sana. Hawa wanajeshi wa Burundi pamoja na wanajeshi wa Kongo wameweza kufanya kazi nzuri sana maeneo haya. Wamefunga sasa hivi ni wiki mzima na siku mbili, M23 wakiwa wanataka sana kuvuka maeneo yale. Niliwaambia juzi kwamba wakitaka kwamba wavuke hapo, wakivunja hii ngome tayari wanaingia mbele. Lakini hawa M23 inawezekana wenyewe ni mbinu zao fulani za vita, wanasema kwamba wakiwa fasi fulani FARDC wanakimbia wanawaachia. Maanake Kalehe wameingia tu bila mtutu wa risasi. Sasa mbona wameshindwa kukamata Katana na sio mbali pale, maeneo yale sio mbali, ni karibu sana. Wao wanasema kwamba FARDC mara nyingine wakisikia wako pale kilomita 2 wanakimbia, wanawaachia kila kitu, wanaingia. Sasa mbona wameshindwa kuingia Katana na sio mbali? Pale kuna ngome kubwa sana ya serikali na jeshi la Burundi. Tupige na story kidogo kuhusu rais wa Burundi. Rais wa Burundi ni rais ambaye ni mwanajeshi. Ni mwanajeshi mkubwa. Kwa hiyo anapopanga mbinu zake za vita ni tofauti na Tshisekedi. Tshisekedi ni raia, anasubiria apewe report, fanya hivi. Sasa Tshisekedi hawezi akapanga kikosi kwenye uwanja wa vita, lakini rais wa Burundi ana uwezo wa kupanga kikosi akasema nyinyi kaeni hapa, na ni mwanajeshi general mkubwa. Kwa hiyo mafanikio makubwa sana imeweza kuonekana baada ya kusimamia, kama vile yeye ndo anasimamia ile vita, kwa sababu wanajeshi wake yeye ndo anaendesha ile vita pale. Sasa baada ya kuchagua wale wanajeshi wake na kuwaingiza pale Kongo, manake wao yeye na Kagame hawaelewani sasa hivi. Kagame mpaka sasa hivi anatisha, anasema atapiga Rwanda, atapiga Burundi kwa sababu Burundi inasaidia jeshi la Kongo. Nani kweli Burundi na yenyewe inafanya nguvu. Tunawaambia kwamba kwenye uchambuzi wetu katika siku ya leo, nchi sio nguvu, nchi kuwa kubwa sio nguvu. Angalia jinsi Burundi inasaidia Kongo pale, na Burundi ni nchi ndogo sana. Kinachofanya kazi ni mbinu za kisasa, vita ya kisasa. Ndiyo sasa hivi huyu rais wa Burundi anayetumikisha nguvu hizo zake zote pale, kwa sababu kama hatafanya vile Burundi pale itakamata Uvira. Unajua wale wote Burundi ni kama Kongo kwa upande mwingine, wakikamata Uvira manake ile Bujumbura muda sio mrefu na wao wanapaswa kukamata, kwa sababu ndio mipango kubwa ya kwamba shike pale Kongo na wakamate pale Burundi. Sasa yeye naye anaweka nguvu kubwa sana pale, kwa sababu inaweza kumgeukia. Sasa kuweka kwake nguvu kubwa pale inasababisha Yeye na Kagame, rais wa Burundi na rais wa Rwanda hawaelewani kabisa, na mpaka wanadai kupigana, wanadai kuweka mashambulizi na kupigana kwenye uwanja wa vita. Sasa habari ikoje zaidi? Baada ya hawa maskofu wachungaji kutoka Kinshasa kuingia Goma, kipi kilichoendelea? Nafikiri kila mtu anapashwa kujua. Watu wanasema kwamba naenda haraka haraka. Mimi siko naenda haraka haraka, tunakwenda na muda. Vyombo hivi vinakwenda vinasetiwa. Kwa hiyo tunajitahidi sana kuboresha, na asanteni sana kwa maoni yenu. Tunaboresha boresha ili tujue namna gani ya kufanya. Vyombo vinasetiwa, kwa hiyo kuna dakika ziko pale, inatakiwa umalize mambo yako yote ndani ya dakika fulani. Sasa ukichelewa au kuongea kidogo kidogo, unakuta vitu vingi unavipoteza kuingia kwenye recording au kwenye taarifa zetu za habari. Kwa hiyo baada ya wale machungaji kuingia Goma, wanadai kwamba wanaenda kuzungumza na M23, lakini ukifuatilia mazungumzo yale ambayo wameenda kuzungumza, sio mazungumzo ya kweli na sio mazungumzo mazuri, ni mazungumzo ya kupindua serikali ya Kongo. Ni mazungumzo, kumbuka kanisa Katoliki huwa hawasapoti kabisa Tshisekedi. Hawasapoti vikao vingi sana hawaikai na Tshisekedi kama walivyokuwa wanakaa na Kabila. Kwa hiyo kutoka kwao Kinshasa kuingia Rwanda na kuingia pale Goma, kuna wasiwasi kubwa sana ambayo inaonekana upande wa serikali, kwa sababu hawa watu wakienda kujiunga na M23, basi kumbuka Corneille Nangaa ni mtu ambaye ni mtu mkubwa sana, alikuwa shefu mkubwa kwenye serikali. Sasa walivyoenda kupiga stori zao na kuongea, sidhani kama ilikuwa ni historia nzuri au ni historia ya kuleta manufaniko au kuentere kwa lugha nyingine pale DRC, bali ya kurudisha DRC nyuma. Tshisekedi sasa hivi ni kama vile anazungukwa. Hao kanisa hili likijiunga na M23, basi habari itakuwa imeisha. Na ukiangalia M23 wanatumikisha nguvu kubwa na mbinu na ujuzi ambao ni mkubwa sana kwenye uwanja wa mapambano. Kwa hiyo tunavyozidi kuchambua mambo ya vita haya mpaka bungeni, wabunge kwenye bunge kunakuwa tayari wako mara mbili, yani bunge limepasuka, kwa sababu haiwezekani wabunge wakose kukaa kwenye vikao, wakose kufanya vikao, kupanga vikao ya kwamba vita tutaifanyaje. Wamekaa kimya. Inakuwa tofauti sana na bunge zingine zote ambazo zipo nje ya nchi. Tumeshuhudia bunge zingine zingine za wazungu wanakaa kwenye vikao, wanajadili namna gani vita ya Kongo itaisha, lakini bunge la Kongo halikai. Inakuja kuonekana kuna mzunguko fulani wanataka kumzunguka Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Kwa hiyo awe makini sana. Unajua, kwanza ni raia, alafu anategemea wanajeshi, wanajeshi hawana mishahara ya kutosha. Kwa hiyo haya mambo yote tunayozungumza hapa ni maoni ya watu, wameweza kutoa maoni yao ya kusema kwamba kama mnataka vita iishe Kongo, wanajeshi walipwe pesa au basoda balipwe makuta ya bien, kwa lugha nyingine Kiswahili cha Kongo, walipwe makuta ya bien, vita itaisha. Kama habalipi makuta ya mzuri, vita haiwezi kuisha, watakuwa wanakimbia hivyo, baadaye wanakwenda kujiunga tena kwenye kikosi cha M23. Sasa habari ikoje pale mji wa Bukavu? Mji wa Bukavu bado wasiwasi ni kubwa sana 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 sana, pale ambapo waziri wa ulinzi, naibu waziri wa ulinzi ambaye ameweza kuingia maeneo yale na kwenda kuangalia kwenye uwanja wa vita kipi kinachoendelea. Je, amesharudi au hajarudi? Bado channel ya Muteba TV tunafuatilia ili tuweze kujua kwamba je, amerudi au hajarudi na kilichosababisha afate pale ni kitu gani. Lakini kila mtu anajua kwamba waziri, naibu waziri wa ulinzi alikwenda pale kuhakikisha maeneo yakoje, uwanja wa vita ukoje na uhakikisho. Lakini ukiangalia wale wasoda ambao wako pale, kwa kweli hawako sana wa kuaminika, kwa sababu sasa hivi kuna basoda au wanajeshi ambao wako tofauti kabisa na mawazo ya Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Na ndio maana unasikia au M23 pale mwanzo wanasema kwamba wakisikia tu hapa wanakimbia, manake wanaambiwa tu tokeni kwenye uwanja wa vita ikaeni huku, wanajeshi wanaenda. Kwa hiyo uzalendo unakuwa ni mchache sana. Tatizo ni nini? Pesa zinazotumikishwa ni kidogo. Sasa hivi njia ya kutoka Bukavu kwenda Goma hakuna, pote ni M23, na imeweza kuonekana M23 maeneo yote ambayo wamekamata Mahali pagumu sasa hivi ambapo wanataka bashike na bakipita pale basi Kavumu. Unasikia jinsi walivyokuwa wanajitapa kwa hiyo video pale mwanzo, wanasema kwamba na hiyo Kavumu kesho tutaikamata. Manake bakivuka Katana lazima bapige nguvu kubwa sana baingie Kavumu. Kwa hiyo tunapoendelea kuchambua habari zetu kwenye channel ya Muteba TV, hali ni tete sana, mabomu makubwa, ndege za kivita, nguvu kubwa sana wanatumikisha M23, na vile vile nguvu kubwa sana jeshi la Kongo linatumikisha pamoja na Burundi. Vichwa vinachemka. Sasa hivi hapa ni mawasiliano. Mwanajeshi akiwa iko kazini akitegemea simu au akitegemea kujirekodi na kujipandisha kwenye mitandao, hiyo hapana. Watu wengi wameweza kutoa, tuchambue kwanza hapa kidogo. Watu wengi wameweza kutoa mawazo ya kwamba wanajeshi wa Kongo wanakamatwa sana mateka kwa sababu wanakaa kwenye uwanja wa vita huku wakiwa wanajirikodi wanarusha. Sasa unapokuwa unajirikodi unarusha eti niko Katana hivi, adui tayari kwa wale ambao wamesomea mambo ya kimitandao watakuja kukukamata pale mateka. Na ndio maana sisi hatujaona, ni mawazo ya watu na comment za watu, na wamedai tuiseme hapa kwa sababu ni watu ambao wanatufungua macho, wanatusaidia sana kwenye maoni yao pia. Lakini hatujaona mahali M23 wakiwa na rekodi, ni marufuku kurekodi na wanaheshimu sana. Ni marufuku kurekodi. Sijaona mahali wanarekodi, tumesha kamata hapa. Wana msemaji tu, msemaji wao Willy Ngoma ndiye anayehusika kurekodi na kusema, na hakuna mwanajeshi anayesimama na kurekodi na kusema. Vile vile jeshi la Kongo ina wasemaji, sio vizuri. Na hili jambo kama serikali ilikuwa haijajua iweze kujua kupitia channel ya Muteba TV. Juu hapa sisi tunafundisha, tunaelimisha, hakuna mambo ya ovyo ovyo, bali ni mambo yanayoangalia nchi mbalimbali na taarifa zetu za habari. Kwa hiyo tunapofika kwenye uchambuzi huwa hatuangalii serikali, huwa hatuangalii chochote, huwa tunachambua kama hivi. Serikali ya Kongo iangalie wanajeshi, muda mwingi sana wanakaa kujirekodi. Unapojirekodi kama vile kwenye movie, unapiga masasi, unajirekodi, niko fasi fulani, unarusha kwenye mtandao. Ule mtandao adui anaona, anapoona anaingia kwenye mbinu za kivita. Hata sigara hauruhusiwi kuvuta kabisa ikiwa ni maeneo ya usiku, kwa sababu unapovuta sigara usiku unasababisha adui aweze kukuona mahali ulipo na anakufuata. Kwa hiyo sheria za kivita mzifate vizuri. Sisi sio wataalamu wa vita, bali ni maoni ya watu wengine wanaotupa kwenye channel ya Muteba TV, na lazima tuziheshimishe na lazima tuzitangaze, kwa sababu hatujui wanaotufuatilia. Kuna watu wakubwa zaidi hapa. Kwa hiyo wanapotupa mbinu hizi, lazima kama channel ya Muteba TV tuwakilishe. Channel ni Muteba TV. Tukutane kwa wale ambao tayari ni mchana, tukutane jioni. Kwa wale ambao ni asubuhi, tukutane mchana. Usisahau kusubscribe, like, comment channel ya Muteba TV. Hapa tunafundisha mambo mengi, tunaelimisha, tunatoa habari, tunafanya ma interview, shida mbalimbali, vyote tunashirikiana kwenye channel ya Muteba TV. Ciao.